Yaani chizi, naanza na chizi kwa sababu mimi ni chizi mbeba lawama, sawa? Chizi ni jasiri. Chizi ni mtu ambaye anaweza kufanya vitu ambavyo mtu mwingine hawezi kufanya.
Yeah.
Kichaa. Kichaa ni mwenye matatizo ya akili shehe.
Okay.
Mimi sina matatizo ya akili wale.
Okay.
Sasa mimi naongea na ndugu watazamaji hapa.
Yeah.
Mimi sio kichaa, mimi ni chizi mbeba lawama. Naongeza mbeba lawama kivipi? Mimi nabeba lawama nyingi sana sasa hivi.
Yeah.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Yeyo, mambo ni aje guy, ni Tennis Done Mr. Akili Nyingi, ni kijana mtanashati na nusu msafi zidi ya sabuni. So leo kuna mmojawapo wa watu mahiri sana ambao nimekuletea mbele ya screen ya media. So kama ni mara ya kwanza kuja kwenye screen ya Benety Media, fanya kama una subscribe na like na comment, utakometisha sana. Ni aje kaka?
Sasa safi vipi?
Safi mzima.
Unyamwezi shehe.
Vipi harakati mzee wangu?
Hivyo tunapambana.
Naam. Watazamaji wa Benety Media wangependa kufahamu kwa jina.
Naitwa Lavida Loka, Lavida Ngote, aka toto la mwisho la Mama Samia, toto la mwisho la mkuu makazi, la mwisho la Osidios Kababa Usia Sidezo and Village Lisea.
Okay. Naona watu wakubwa wakubwa tu hapo mzee wangu.
Yes, watu wakubwa kubwa kwa sababu mimi mwenyewe mkubwa.
Yeah, hilo jina labda ungetuambia linamaanisha kitu gani?
La Vida Loca, urefu wake, sawa, the crazy life, craziest life katika Kiingereza, katika Kiswahili.
Okay.
Ni maisha fulani hivi ya kutanua, maisha fulani hivi ya matumizi yasiyo na mipaka, kunywa pombe kila siku, kuwa na wanawake, kuspendi, kusafiri, kurudi, hivyo.
Yeah. Okay. Vipi, una demu?
Demu sina, na mchumba.
Una mchumba? Anaitwa nani?
Naitwa Aline.
Aline wa wapi huyo mzee wangu?
Zoni ya ngapi pale? Zoni ya 9.
29. Mahusiano kama siku ngapi hivi?
Mahusiano na kama wiki moja tu.
Wiki moja.
Yeah.
Unatarajia kumweka ndani kabisa?
Yeah, kwa sababu ni mtu ambaye ni muhimu sana katika maisha yangu na ni mtu ambaye anaonekana anaweza katengeneza familia na mimi kwa sababu ananielewa.
Okay. Of course.
Yeah.
Ya, na watu wengi wanajiuliza mara ya mwisho mimi kukutana na wewe najua ulinifungulia simu yangu ambayo ni iPhone 11 Pro. Sasa hivi nimekuona kidogo mabadiliko yamekuwepo. Inakuwaje mzee wangu?
Yeah, katika mabadiliko, katika usemi ni kwamba kila kitu kina sababu, si ndio?
Yeah. Okay.
Sasa mabadiliko yangu kuyazungumzia kwa sababu nimebadilika kwa vitu vingi. Sawa, labda tuende moja kwa moja ama tuhoji kimoja kimoja.
Of course. Yeah. Yeah.
Mabadiliko gani unazungumzia?
Mabadiliko labda muonekano.
Ya, muonekano ni kitu ambacho kinamjenga mtu.
Okay.
Mabadiliko ya muonekano ni kitu ambacho unajua appearance ni kila kitu.
Okay.
Sawa?
Naam.
Unaweza kaa pia hivi leo, kesho kaa pia hivi, sawa?
Yeah.
Na katika muonekano wangu mimi nimejengea katika muonekano wangu kwa sababu ni muonekano ambao unanitambulisha mimi.
Yeah.
Yeah, kwa sababu sitaki kufanana.
Yeah. Na kama ulivyosema hapo ya kusema eti kila mabadiliko yana sababu zake. Wewe ungeweza kutuweka wazi sababu zipi ambazo zinasababisha wewe uwe hivyo?
Ya, mabadiliko yangu yametokana na nini? To be honestly and directly, ni mtu ambaye nilikuwa na pesa zangu, sawa, ilikuwa 2000, yani toka 2017 mpaka 2023 nilipoteza kila kitu.
Yeah. Yeah. Of course.
Poteza pesa, kapoteza mke, yani watu wanasema watoto wanarudi, lakini kuna watoto warudi she, kwa sababu mama yao anapowajaza maneno ya ujinga katika kurudi inakuwa ni ngumu, kwa sababu kwa mfano, sawa, mamako wewe anakuambia leo babako ni mtu ambaye yani haeleweki, hakupendi, hakuwahi kukupenda toka umezaliwa.
Yeah. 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 Yeah.
Huyo mtoto atarudi?
Yeah.
Hawezi kurudi.
Hawezi kurudi mzee.
Kwa hiyo nilipoteza kila kitu mwaka 2022 kuelekea mwaka 2023.
Yeah.
Na katika mabadiliko yangu mimi ni katika utafutaji, japokuwa watu wanakuwa wana define tofauti, lakini ni katika mabadiliko ya utafutaji. Ni mtu ambaye anatafuta sasa hivi katika njia tofauti, hata kama ni watu ambao hawaelewi, lakini mimi natafuta katika njia zangu ambazo ni binafsi, nafanya kazi ambazo mtu ni sio rahisi kukopi.
Yeah. Yeah. Of course.
Yeah.
Yeah, labda ungetuweka wazi kitu kimoja, toto la Mama Samia. Ni kazi gani ambayo unajishughulisha nayo kwa sasa hivi au unashughulika na kazi gani?
Mimi ni content creator,
Okay.
actor, mwigizaji.
Okay.
Pia anyway, mwigizaji, content creator, wote ni wasanii.
Yeah.
Lakini mimi ni msanii na vipaji vingi.
Yeah.
Na ukienda kwenye bio yangu ya IG, Instagram, utakuta nimeandika multi talent.
Yeah. Okay.
Ni mtu ambaye ana vipaji vingi, najua kucheza mpira, najua kuimba, najua kudensi, najua kuigiza, najua kuwa promoter, naweza nikawa hata presenter.
Yeah.
Yani mimi nabadilika, yani na vitu vingi sana.
Yeah.
Yeah.
Yeah, na labda utofauti na usanii unafanya kingine kitu gani?
Tofauti na usanii, mimi ni mtu ambaye namwabudu Mungu sana.
Okay. Unasali au sio?
Ya, nasali na dini yoyote mimi naenda nayo.
Dini gani? Okay.
Yeah, kwa sababu Mungu ni mmoja.
Yeah. Na kwa nini unapendelea sana kuvaa hereni na kuweka vingine vipini kwenye pua?
Ya, ni kweli, ukiangalia katika wasanii ambao nawatazama, mimi ni mtu ambaye anatazama wasanii wengi sana.
Yeah. Of course.
Na msanii ambaye namfuatilia sana ni Diamond Platnumz and si nipo Tanzania, lazima nifuatilie Diamond kwa sababu yupo karibu, hata nikitaka leo nimuone naweza nikamuona.
Okay. Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini Chris Breezy, Chris Brown yupo Marekani, si yupo Canada, kumuona itakuwa ni ngumu, sawa.
Okay. Yeah. Of course, yeah.
Lakini ukiangalia sawa, Diamond katoboa pua, katoboa masikio. Sasa katika usanii hujakubalika, hujatoboa pua, hujatoboa masikio, Mario katoboa, Harmonize katoboa.
Yeah. Yeah.
Sawa, kuna mtu anaweza kasema wewe umetoboa pua, umetoboa masikio, hujatoboa maisha, lakini maisha yana vipengele vingi sana. Unaweza kuwa na kitu hichi mwingine hana, sawa.
Yeah. Yeah.
Na katika vitu ambavyo navizingatia mi na maidol wangu, idols, sawa, na watu ambao wanatazama kama vioo vya sanaa, vioo vya jamii, sawa, na wafuatilia wasanii wengi, lakini my favorite artist ni Diamond Platnumz.
Yeah. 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 Okay.
Yeah.
Yeah. Mbali na kutoboa sikio, kwa nini unapendelea sana kuvaa nguo za wasichana?
Yeah, hichi ni kitu ambacho nilikipenda kwa sababu napenda attention.
Of course.
Na katika sanaa yoyote, uigizaji, uimbaji,
Yeah.
unatakiwa kufuatilia, sawa, kufuatilia wasanii, kujifunza. Ni mtu ambaye anapenda sana kujifunza, sawa.
Yeah.
Mimi najifunza, sawa, anaweza kuwa hajavaa nguo za kike yeye, lakini mimi nitavaa kwa sababu mimi nataka attention, sawa.
Yeah.
Navyokuwa nimevaa kama hivi, lazima watu ataniangalie, sawa.
Mm-hmm. Okay. Yeah.
Mtu ataniangalia kwamba fulani kavaa hivi.
Yeah.
Unaweza ukashangaa kesho wote akaiga kuvaa kama mimi, sawa.
Okay. Yeah.
Wote wanaweza akataka kuvaa kama mimi ninavyovaa, ina inapendeza. Iwe nguo ya kike, brother, mimi hata nichane turubai, chandarua nivae nitapendeza kwa sababu na muonekano cha kwanza, najiamini, napenda kupendeza.
No. Yeah. Okay. Yeah. Okay. Okay.
Wapo wanaojiita akina Mr kupendeza, sitowataja, lakini mtu anayependeza wa kwanza Kigoma kwa ujumla mimi.
Mm. Mm. Ni wewe.
Yeah.
Yeah, na kama ulivyosema eti kioo cha jamii kwako ni kama vile Diamond Platnumz. Na labda ungetuambia ni verse ipi ya Diamond Platnumz au ni wimbo gani wa Diamond Platnumz ambao ulisababisha wewe kumkubali Diamond Platnumz?
Sikomi.
Sikomi.
Yeah.
Verse gani hiyo?
Verse itakuwa ni kwa sababu tutakuwa nimepeleka mbali, lakini mbona sikomi, sikomi.
Okay.
Sauti itakata kidogo kwa sababu mimi ni mtu ambaye natumia sana pombe, na pombe na uimbaji ni vitu viwili tofauti, sawa.
Yeah. Okay. Naam.
Nitakupa mfano mmoja. Kuna msanii mmoja ambaye namkubali sana, sawa, hapa kwetu.
Okay. Yeah.
Nikisema hapa kwetu kila mtu anaelewa.
Yeah.
Nyagoman.
Nyagomani.
Hatumiagi pombe.
Atumii pombe Nyagomani.
Yes, hatumii pombe.
Una uhakika gani?
Kwa hakika sio nishaka naye mara nyingi.
Okay.
Natumia pombe, yeye atumia soda.
Okay.
Kwa hiyo sauti na pombe haviwezi kuendana.
Naam.
Sauti, sigara, shisha, sawa.
Yeah.
Yaani kuvuta, vuta kwa muda wako, lakini muda wa kwenda studio, anyway, Nyagoman ni my favorite artist hapa nyumbani kwa sababu ni mtu ambaye anajiamini cha kwanza, sawa.
Yeah. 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 Okay. Yeah.
Ni mtu ambaye ana misimamo yake.
Okay.
Misimamo kivipi?
Yeah.
Nitamzungumzia hapa kwa sababu anyway kasafiri, kaniaga anasafiri, tuondoke, nikasema hapana, mimi siondoki.
Yeah. Yeah.
Kuna kazi ambayo natakiwa kuimalizia hapa hapa nyumbani.
Of course.
Kasafiri na ex girlfriend na Dogo Zuu ni ex girlfriend wangu. Ila Kiingereza labda naweza nikawapoteza, so mimi najua Kiingereza sana. Taongea Kiswahili sawa, kwa sababu ni ex girlfriend wangu, ni mtu ambaye nimekaa naye karibu sana zaidi ya mwezi mmoja.
Yeah. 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 Okay.
Kipindi hicho ambapo mimi na pesa she, mimi nisha kumiliki milioni 47 kambini.
Mm. Okay.
Milioni 47 cash, tuachane ambazo zipo benki, tuachane ambazo zipo kwenye investments, tuachane ambazo zipo katika biashara zingine.
Okay. Okay.
Milioni 47 unazihesabu kama za matumizi tu.
Yeah. Naam.
Sawa, kipindi hicho nipo na Dogo Zuu mwaka 2022.
Yeah. Mm-hmm. Okay.
Sawa.
Yeah.
Lakini katika kufilisika kwangu sitokutaja, sitoingia deep sana kwa sababu kuna vitu ambavyo natamani kuzungumzia, lakini nikisema nivizungumzie nitalia.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mwanaume kulia mbele ya wanaume wenzake, mbele ya kamera kama hivi inakuwa ni ngumu.
Yeah. Of course.
Nimekaa na Dogo Zuu katika kipindi ambacho nilikuwa na pesa, nilivyofilisika kanitema akakaa na Nyago.
Yeah.
Lakini kitu ambacho nishakizungumzia kuhusu Dogo Zuu nitakizungumzia tena na leo.
Okay.
Dogo Zuu na Nyago Man ni mtu na bosi wake.
Yeah.
Dogo Zuu na uhakika hajawahi nitatumia kauli ambayo itakuwa ni Hata kama kuna mtoto labda anatazama, itakuwa ni kauli ambayo ni mama thabiti, kauli ambayo haiumizi masikio.
Thabit. Yeah. Yeah.
Dogo Zuu na Nyagomani hajawahi kulala kitanda kimoja hata siku moja.
Of course. Yeah.
Ni mtu na bosi wake wanafanya kazi, na katika kitu ambacho nilichoniambia Dogo Zuu, mimi siwezi kulala na bosi wangu.
No. Yeah. Yeah.
Sawa, katika kufilisika kwako nini kukataa, nitaka ujijenge, na mpaka sasa hivi nishajijenga na nataka kurudi sasa hivi.
No.
Na nataka kumfanya, si nimekwambia na mchumba, sawa, na mchumba ambaye naweza nikamweka ndani, lakini Dogo Zuu ni mtu ambaye ameplay part kubwa katika maisha yangu, kunishauri, kunielekeza, bana fanya hivi, fanya hivi, unaweza kutoboa, umefilisika, fanya hivi, japo kuwa alijitenga.
Yeah. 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 Yeah.
Unajua mwanamke unapokosa matumizi, unapokosa vitu vya kumpa, lazima akae pembeni kidogo, kwa sababu kuna mtu mwingine labda anampa.
Okay. No. Mhm.
Kuna mtu yani, naweza kuwa ni mrefu wa maneno kwa sababu mimi naongea sana, utanisamehe.
Yeah. Yeah.
Mimi naongeaga sana kwa sababu mimi ni mwongeaji. Aliniambia hivi, mimi nipo na bosi wangu sasa hivi najibase naye sana kwa sababu kuna vitu ambavyo tunataka tufanye. Tunataka kwenda international.
Yeah.
Kwa sababu international ameimba ule wimbo, lakini ule wimbo ni kusikiliza, It's My Time, ni kama wimbo wangu mimi.
Yeah.
Brother, I'm just gonna be international very soon. Nitakuwa international mapema sana hapa karibuni, kwa sababu katika watu wana trend, sawa, mwaka 2023, mwaka 2026 mimi mtandaoni ukipita video ya kwanza, ya pili ya kwangu, ya tatu ya kwangu, ya nne ya kwangu.
Yeah. Hivi karibuni. Yeah. Yeah.
Natengeneza content nyingi sana kwa siku, japokuwa zilikuwa kwenye wrong way, sawa, ila ni kutokana na uelewa wa mtu, sawa.
Okay.
Mimi nampenda Dogo Zuu, ananipenda pia, japokuwa hatupo karibu.
Yeah. Okay.
Yeah.
Naam, ndugu mtazamaji wa Benety Media, ni kijana mtanashati na nusu msafi zidi ya sabuni. Nipo na watoto la Mama Samia, bado tunazidi kupiga mastori. Na brother, ulisema eti kipindi cha hapo nyuma kidogo ulikuwa na pesa kiasi cha milioni 47 na zote zilipotea. Labda ungetuweka wazi kwa mazingira gani mzee wangu?
Yeah, itakuwa ni mara ya kwanza kabisa kuwa honestly kuhusu swala hili, kwa sababu najisikia kuongea leo.
Okay.
Yeye najisikia kuongea, labda usichoke.
Yeah.
Tunaweza tukapiga vitu vingi sana, naweza kuzungumzia vitu ambavyo vinaweza vikamgusa mtu yeyote. Sawa, brother ni mtu ambaye nilikuwa namiliki vitu vingi.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Nilikuwa namiliki pesa taslimu milioni 47.
Yeah.
Ilipotoka ukitaka kujua utajua.
Yeah.
Katika kufilisika sasa, katika kupotezwa pesa, nitalizungumzia leo kwa mara ya kwanza, sio kuzungumzia media yoyote, TV yoyote, sio kuzungumzia hilo swala.
Yeah.
Walijaribu kunitafuta sana. Eh bana, tuzungumzie ilikuwaje nini, lakini sikusema. Lakini nilikuwa milioni 47 mara ya kwanza, nilikuwa na
Okay.
mke na watoto watatu I think. Sijui kama watatu walikuwepo, lakini kama wawili watatu, kwa sababu sina kumbukumbu vizuri. Sawa.
Yeah.
Kwa sababu ni miaka mitatu imepita sasa hivi.
Okay.
Nikachukua milioni 21 shehe.
No.
Nikaingia Dar es Salaam. Temeke.
Yeah.
Ingia Temeke kiko machungwa pale. Keko machungwa, nilikuwepo na kakaangu alikuwa ni askari anaitwa Wilson Mazebele.
Yeah.
Kafika pale kwa milioni 21 naenda kuchukua simu, kwa sababu mtu wa kwanza kuuza simu kali nilikuwa nauza zinaitwa Akos. Zilikuwa zinaitwa Akos, ni simu ambayo ukidondosha kwenye maji kina kizizidi mita 7.
Okay. Yeah.
Sawa?
Yeah.
Kama haijazidi mita 7 haiwezi kaingia maji, ila mita 7 zikizidi itaingia maji.
Okay.
Nikawa nauza hizo simu. Simu nilikuwa nachukua, sitotaja nilikuwa nachukua kwa bei gani nauza kwa bei gani. Lakini kwa sababu ni mtu ambaye anajua biashara nitazungumza.
Yeah.
Simu moja nilikuwa nachukua 350,000.
Okay.
Nikija kuuza nauza simu 500,000. Kwa hiyo simu moja ikifaidika 150,000, pesa ndefu sana. Sawa?
Yeah.
Kwa sababu hakuna mtu anayechukua simu hapa nyumbani hata Dar es Salaam akauza kwa akapata faida simu moja 150,000.
Yeah. Yeah.
Hata siku hii haipo.
Hata siku moja. Yeah.
Imeenda sana 50,000.
Yeah.
Nikawa nauza simu, nilikuja na simu kwanza, mara kwanza kabla ya kwenda na milioni 21 nilienda na pesa kidogo, nikachukua kama simu tatu, nikaja nikaziuza 500,000 fresh, nikakaa.
Yeah.
Kasema sawa bana, nataka nichukue pesa, nikachukue mzigo mkubwa, kitaka nichukue simu nyingi, nikaenda na milioni 21 kuchukua simu je niziuze. Hasa katika uaminifu bana, unajua Watanzania ndugu zetu, mi pia Mtanzania, labda hujauliza, nitakupa chimbuko.
Yeah.
Nikamwamini, nikamwambia natokea wapi, mi fulani, nimekuja kufanya hivi hivi na hivi.
Yeah.
Nikampa milioni 21 niletee mzigo.
Yeah.
Kesho dukani kwake pamefungwa, kesho kutwa pamefungwa. Sikumuona tena mpaka sasa hivi. Inaweza labda sababu sijarudi Dar es Salaam, naweza nikamkuta sasa hivi.
Yeah.
Kaondoka na pesa yangu. Nikasema it's okay, I have to go back home. Nikaamua kurudi nyumbani. Niliporudi nyumbani mke wangu hakunielewa, lakini kwa sababu ananiamini akaniambia bana fresh.
Milioni 21 nyingine ipo. Katika milioni 47 zimebaki milioni 5, kuchukua milioni 21 nyingine.
Yeah.
Nikachukua milioni 21 nyingine, nikaingia Dar es Salaam tena. Nilipoingia Dar es Salaam nikakutana na rafiki yangu. Yaani ni mtu ambaye mimi ni mitungi kila wakati na kunywa pombe sana sana.
Okay.
Kwa sababu ninapotumia pombe nilikuwa na idea na yes ndio starehe yangu mimi.
Yeah. Ndio kama style yako yani. Of course.
Starehe yangu pia wanawake, lakini sio sana kama pombe.
Yeah.
Mimi napenda pombe kuliko kitu chochote.
Okay.
Nikaingia milioni 21 nyingine. Rafiki yangu ananiambia hivi, bana, hii pesa tunaweza kuizalisha. Simepiga milioni 21 ya kwanza. Twende kwa mganga. Sasa kwa mganga Freemason mwanangu. Freemason kabisa. Kaniambia hii milioni 21 tukienda Freemason pale tunatoboa. Nikasema fresh twenzetu. Kwa sababu ya kwanza simepigwa, hii nyingine inaweza ikapigwa katika simu tena.
Yeah.
Twende kujaribu sehemu nyingine.
Kwa nawe ndio zako Freemason.
Hey, nikaingia Freemason kipindi hicho.
Au sio?
Yeah, 2022.
Naam.
Hey, kaingia Freemason, kajiunga. Kaniambia kuna sharti, hakuna kutoa kafara, hakuna chochote. Nikasema fresh, kama kuna kafara poa tufanye. Katika usiku huo wakaniomba ile milioni 21 nikawapa kama kianzio.
Okay.
Wakaniambia bana, chukua hizi milioni 233, chukua kafanye biashara.
Okay.
Ukifaidika basi sawa, kwa sababu kianzio ushatoa, tunakupa kama mfano kwamba sisi Freemasons sio matapeli.
Yeah.
Sawa, nikasema poa. Nikachukua hizo milioni 233 nikaingia roji. Ilikuwa roji kipindi hicho, nikaingia roji. Kulikuwa na mashine ya kuhesabu pesa. Nikasema kwa sababu shatuhesabu milioni 47, hizi 233 nitahesabu hata kwa mikono. Brother, nimehesabu zile pesa kwa masaa mawili.
Okay.
Masaa mawili nahesabu pesa.
Okay.
Nikahesabu pesa milioni 233. Nikahesabu ti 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 zimeenea. Sasa katika uchungu wa hela na uchu, nikalala na zile pesa nimekumbatia kwenye begi hivi.
Okay.
Begi lilikuwa limejaa noti mwanangu, nyekundu na zile ambazo 5,000 5,000 zilikuwepo pia.
Naam. Yeah.
Asubuhi nimeamka she, begi halina kitu. Hey, she.
Kweli yani.
Yeah man. Nimekuta begi ilipo empty. Sawa, empty kabisa.
Yeah.
Kasema sawa. Tarudi kwa mganga pale. Si mganga Freemason pia na waganga, wachawi hivyo.
Yeah. Yeah.
Nikarudi pale nikamwambia na pesa imepotea. Kaniambia bana, wewe umekosea masharti. Masharti gani? Kaniambia hivyo umekosea kulala na begi, yani kama vile utuamini unalikumbatia kwamba yani kama vile utuamini unataka kuweka begi pembeni, lala kwenye kitanda pumzika.
Yeah.
Kasema bana, kukumbatia pesa si ya kwangu. Sasa pesa si yako, sio kumbatia.
Ndio hapo sasa.
Kaleta zogo. Yaani kipindi hicho nitaongea kitu ambacho watu wengi watashangaa. Kipindi hicho mimi na bastola she.
Okay.
Nilikuwa natembea bastola hata hapa ipo. Sasa naangalia huyu hapa ni mlime risasi, si mchawi atakufa atakufa. Kasema anyway, sheria itafuata mkondo wake. Kwa sababu hata mganga risasi na uganga na uchawi viendani.
Yeah.
Lazima atakufa.
Hivi ndani. Yeah.
Kasema hapa sitofanya tukio lolote. Kamwambia mwanangu tuelewane. Kanambia bwana wewe unachotaka kufanya toa kafara. Hey, she. Kafara gani mama? Hey, hey, hey. Sema katika swala la mamangu brother, don't dare.
Yeah.
Hey, don't dare about it. Sitotoa kafara mamangu, kama ni pesa ushachukua, hatutodhuriana.
Yeah. Yeah.
Wewe baki tu hivyo hivyo, mimi naondoka.
Okay.
Anyway, nilikuwa sina hata 100 mfukoni kwa sababu pesa ina mzunguko mengi mingi. Nilivyoangalia katika kurudi sasa nyumbani, mke wako unamwambia pesa zimepotea tena. Ya kwanza imeenda milioni 21, nyingine imeenda, hata kuelewa.
Hawezi kuelewa.
Yaani kipindi hicho ambacho napata pesa hizo milioni 47 tujenge investments zingine. Akaniambia hivi. Nikampigia simu nikamwambia mke wangu mimi narudi. Mbona narudi mapema? Mzigo umekuja nao. Nikamwambia bana tutaongea nikifika. Anyway, katika kipindi hicho nilikuwa najigamba sana. Mimi na pesa Marekani, mtaniambia nini? Canada mtaniambia nini? Na wazidi hela. Anyway, ni katika watu wachache sana hapo Marekani sasa hivi.
Yeah.
Wapo Canada, wapo Australia, wanamiliki milioni 47 cash ya kwao. Katika kuna rents, kuna taxes zile nini, unalipia unajikuta milioni 5 ya Tanzania.
Yeah. Yeah.
Nikawa najitamba katika mitandao, wale wafuatilia wanajua, wanakumbuka bana mimi na pesa. Kwanza mimi na gari. Yaani gari nilikuwa sijanunua. Na gari na pesa mniambii chochote. Sasa wale ikatokea tukakorogana ndugu zangu pia, nikawa nimewablock kipindi hicho. Si nimewablock, sasa nikaanza ku unblock, kuanza kuomba msaada nauli ya kurudi nyumbani.
Okay.
Unaona, nikaanza kuomba msaada she.
Yeah.
Bana naomba nauli. Nipo Dar es Salaam natakiwa kurudi kambini.
Yeah.
Kuna mmoja ninaelewa, anaitwa Jamari James.
Okay.
Akanitumia kama 150,000 hivi. Bana hiyo fanya nauli. Mimi ni mtu ambaye napenda kutembea na train. Waga mimi siendage na basi. Hizi basi siendage nazo.
Okay. Yeah.
Unajua kwa nini?
Mm.
Basi inachosha sana. Sana.
No.
Shawahi kutembea na basi nishaona mzigo wake. Basi sio naogopa traffic, naogopa migration hapana. Katika kuongea mimi kuongea na Mtanzania mwenza. Mimi Mtanzania she. Sawa.
Mhm.
Nikaamua kufanyaje?
Nikamwomba msaada bana, naomba nisaidie, nimekwama, nitumie nauli. Unaona, tumie nauli nirudi kambini, nikanitumia 150,000. Nikachukua ilikuwa deluxe. Deluxe ni zile ambazo ni za zinaitwa express.
Okay.
Nikachukua, inakuwa siku mbili umefika. Nikachukua taxi nikafikia Kigoma, nimefikia Kibirizi pale kwa kakangu Swedi Juma.
Okay.
Nimefika pale, nimechili, nilivyochili nikaamua kurudi nyumbani.
Okay.
Sasa nilivyofika tu nyumbani mbona mke hayupo.
Na labda unawaambia kitu gani watu ambao wanasema eti toto la Mama Samia akili sio nzuri, yani umechanganyikiwa kiakili?
Nafikiri hili jambo naweza kulizungumzia kwa mara ya mwisho.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
So nishafanya kama interview 4, ilikuwa siku ya Valentine's Day tarehe 14 mwezi wa pili, mwezi tuliouacha.
Yeah. Yeah.
Kuna utofauti wa kichaa na chizi.
Okay.
Sawa?
Oh.
Kuna utofauti wa kichaa na chizi.
Na cheese, yeah.
Kama vile kuna utofauti wa mafuta ya korie na mafuta ya mawese.
Yeah. Yeah, Mawese. Yeah.
Sawa?
Yeah.
Yote yanapika, lakini yote sio hayafanani, hata rangi haifanani.
Yeah.
Yaani chizi, naanza na chizi kwa mimi ni chizi mbeba lawama. Sawa?
Yeah.
Chizi ni jasiri. Chizi ni mtu ambaye anaweza kufanya vitu ambavyo mtu mwingine hawezi kufanya.
Yeah.
Kichaa. Kichaa ni mwenye matatizo ya akili shehe.
Okay.
Mimi sina matatizo ya akili wala.
Okay.
Sasa mimi naongea na ndugu watazamaji hapa.
Yeah.
Mimi sio kichaa, mimi ni chizi mbeba lawama. Nimeongeza mbeba lawama kivipi? Mimi nabeba lawama nyingi sana sasa hivi.
Yeah.
Mimi ni mtu ambaye naweza nikapita kitu cha mtu sasa hivi. Nikaamua tu kupita nacho. Nikabeba lawama. Bana yule bana kapita kitu changu, yule kichaa hapana.
Baba lawama.
Mimi sio kichaa, mimi ni chizi mbeba lawama.
Naam.
Mimi sio kichaa, kichaa mwenye matatizo ya akili, chizi, jasiri, anafanya vitu ambavyo mtu mwingine hawezi kufanya.
Yeah. Naam.
Yaani yeyote hawezi kufanya. Wapo wanaweza kufanya lakini sio kila mtu.
Okay.
Sawa?
Yeah.
Anyway, imekuwa ndefu sana, tumekuwa wote katika kipindi hichi na niwaombe tu kitu kimoja.
Yeah. Yeah.
Sawa?
Yeah.
Usisahau kusubscribe, like and comment and share kwa sababu ni kitu ambacho kinatupa sisi nguvu.
Naam. Naam.
Mpaka mimi nakuwa na media hapa leo. Media gani tena? Nishasema.
Benety Media.
Benety Media. Watazamaji wa Benety Media. Anyway, naweza kuambia na mchumba, naweza kuambia na mpenzi, sijui nini. Mimi nipo single. Nipo single kwa nini? Mwanamke mmoja anitoshi, wale anitoshi, watatu anitoshi, wanne anitoshi, hata 7, 8, 10, 12. Hapa nilipo na wake 7 na watoto 10. Kwa hiyo wewe kama upo tayari, just DM, naitwa CETY Ronaldo Instagram, naitwa CETY Ronaldo Facebook. Ciao.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Benety Media, ni kijana mtanashati na nusu msafi zidi ya sabuni. So kama ni mara ya kwanza kuja kwenye screen ya Benety Media, fanya kama una subscribe na like na comment, utakometisha sana. Bila kusahau nyuma kamera nipo na Lom the Zone. Got up.